Yes, bana, hii ni time nyingine ya Stories za Town na leo nimepata nafasi ya kukutana na mmoja ya wasanii wazuri sana muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania. Si mwingine ni my big brother Vanilla, nipo naye leo. Lakini pia niliona kuna clip fulani zilitembea, Mwamba alifanya tour kwenye daladala, waone wakasema Mwamba amefulia nini, muziki ushampiga kibao, sasa hivi amedondoka kwenye daladala kawakonda. Stories zilikuwa nyingi sana. Mambo vipi bro?
Kama kawaida.
Kama kama kinyonge.
Safi safi. Hapana, sio kinyonge, utulivu tu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri.
Niambie kuhusiana na tour ile ya kwenye daladala, nini ambacho mlikilenga?
Tulichokilenga ni kukutana na watu ambao wanatusupport na tukutana nao mara kwa mara sehemu tofauti tofauti ambazo tunaandaa events na nini. Ilikuwa ni kulenga wale watu ambao wanatusupport na ni kuthamini kile ambacho wanakifanya, support yao. Kwa hiyo ni kuwapa exclusive ya wimbo wangu mpya waanze kuusikia wao kabla ya mtu mwingine yoyote, ndio kilikuwa kitu kikubwa sana. Yeah.
Kuzunguka kwenye madaladala, tulifanikisha lengo letu labda.
Yeah, lengo lilifanikiwa kwa sababu ni kama nilivyokuwa natamani kukutana na mashabiki zangu, watu ambao wananisupport. Nilikutana nao wengi tu na tulipata kupiga story na nikatambulisha wimbo. Kwa hiyo lengo lilifanikiwa na pengine zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Yeah.
Vanilla ameshatambua kuwa mashabiki zake wanahitaji nini au ameshajipata? Naweza kusema Vanilla ameshajipata.
Mashabiki zangu mimi wanataka mziki mzuri tu, ndo ninachokijua na ndo wanachoniambia kila siku kwenye comments, kwenye nini. Mziki mzuri tu ndo wanachokitaka. Yeah.
Na competition ya muziki ikoje?
Competition ni iko sawa, ushindani ni mzuri na kila mtu anaachia mawe sasa hivi, hamna cha mdogo mkubwa wala si nani, kila mtu anaachia mawe mawe kweli, yani kila mtu sasa hivi anatengeneza mziki mzuri. Kwa hiyo competition iko sawa na inatakiwa iendelee kuwa hivi. Yeah.
Kuna generation yako labda, since umetambulishwa wewe, kuna msanii ambaye unamtazama anasema huyu ananikimbiza au huyu inabidi nifike kwenye nafasi ambayo yupo?
Kwenye generation yangu. Kwenye generation yangu ina maana tuko sawa, si ndio? Kila msanii anafanya vizuri kwa upande wake, na wasanii ni wengi sana ambao wanafanya vizuri, wasanii wengi ambao wanatengeneza muziki, unajua kabisa huyu mwana anajua anachokifanya. Yeah. Kwenye generation yangu wasanii wote wanafanya vizuri. Yeah.
Kila mtu kwenye generation ambayo yupo ya muziki yeye anajiita king. Mimi ndo king wa hii generation. Vanilla ni king au bado king hajaupata, hajapewa?
Mimi nadhani hata kujiita king, watu wanakuita king. Watu inatakiwa wakuite, lakini mimi jina pekee ambalo linanifaa ni Spana tu.
Hivi kwa nini Spana? Hebu nikuulize hili.
Spana kwa sababu kazi ya spana ni kufungua na kukaza. Kwa hiyo nimefungua milango ambayo wanangu wengi walikuwa hawaamini kama naweza nikaifungua huko nilikotoka, kama walikuwa hawaamini hata kama naweza nikafika hapa, kama naweza nikawa Kings. Kwa hiyo nimefungua ule mlango ambao wanangu wengi, watu majirani ambao walikuwa hawaamini kama naweza nikaufungua, na tunaendelea kukaza ili tusije tukarudi tulikotoka. Yeah.
Kuna watu wanatamani urudi ulipotoka labda.
Obviously kibinadamu kuna watu ambao hawapendi wewe ufanikiwe, yani hao wapo na huo ndio binadamu. Yeah.
That's good. Kwa hiyo hiki ambacho nakifanya ni kwa ajili tu ya ku prove wrong kuwa huwezi kurudi kule pagumu ambapo ulitoka au ulipitia.
Yeah, I can do it. Inshallah Mwenyezi Mungu anisimamie pia. Yeah.
Sawa, niambie kuhusiana na For You. Nimejaribu kukusikiliza kwenye nyimbo kadhaa mapenzi unayatendea haki kwenye kuimba na vitu kama hivyo. Labda una experience kubwa sana ya mapenzi na ndio maana unaona utembee umuhimu kwenye kuandika lyrics kuhusiana na mapenzi.
Experience ninayo japo sio kubwa. Nikisema experience ninayo 100% itakuwa ni muongo kwa sababu na walioko kwenye ndoa watasemaje. Kwa hiyo nina experience kadhaa na vitu vingine ambavyo naviandika sio kwamba ninaviishi au nimeviishi. Ni story kutoka kwa watu na story kutoka kwa marafiki na mengine ambayo nayaona kutoka kwa watu wangu wa karibu. Na yajumuisha kama sanaa. Ukiwa msanii pia inatakiwa uandikie watu wengine, inatakiwa uandike kuhusiana na vitu ambavyo pengine havikutokei wewe tu unaviona kwa watu wengine. Kwa hiyo experience ninayo, lakini sio 100% kwa sababu bado sijaoa, sijawahi kuishi na mwanamke. Yeah.
Ulisha kupigwa tukio kwenye mapenzi?
Yeah.
Niambie ilikuwaje?
Hiyo picha linaanza kwanza ni kama mpenzi wangu nimeonana naye leo, tumepiga story, we good. Tukaongea mengi sana, tukaachana vizuri. One week mbele anaona ameolewa.
Hatari hiyo.
Mko vizuri alafu wiki ijayo unaona anaolewa.
Yaani tuko vizuri, kumbe ashatolewa posa huko, taratibu zishafuatwa, afu mimi sijui na kuja kukutana tu na picha kashavishwa shela afu fresh.
Kuna ile situation inafikaga mwamba analia kabisa kwa ajili ya mapenzi na nini. Wewe haikuwa kutokea ukalia?
Nadhani unajua watu wengi wanaogopa kulia au kusema kwamba wanalia au kulia mbele za watu. Lakini unajua tafsiri ya kulia ni kupunguza maumivu. Yaani kulia ni tiba wanasema. Kwa hiyo kulia ni sehemu ya kujitibu pia. Mimi nishawahi kulia sana tu. Yeah. Nishawahi kulizwa na vitu vingi. Yeah, lakini ni sehemu ambayo mimi nikilia na kuwa fresh sana. Kwa hiyo ni kama binadamu ambaye nimekamilika. Yeah.
Abdukiba aliwahi kumlilia Tunda kwenye kipindi. Unajua kuna ile mtu anaweza akakuchukulia au mwanaume gani analia na nini. Kama mtu kama Abdukiba kumlilia mtu kwenye kipindi, hii imekaaje?
Alimlilia kwenye kipindi? Bwana, nadhani kama alilia kwa sababu mimi sikuwa najua au sijawahi kuona kama alilia. Ni kwamba ni namna ambavyo alikuwa anaonyesha hisia zake, namna ambavyo alikuwa anatamani huyo mtu pengine aone ni namna gani ambavyo anajisikia, si kitu kibaya. Yeah.
Hebu kwanza muangalie kuanzia chini mpaka juu kiatu, alafu nije nikwambie kitu kuhusiana na vazi lake la leo. Kuna mbea mmoja alinong'oneza pia akaniambia Vanilla kavanishwa na Niffer. Niffer anakuzingatia. Unajua ni nguo gani au mavazi gani unataka kuvaa?
Hapana, hapa nimejivalisha mwenyewe hapa.
Niffer nasikia ndo shemeji.
Shemeji kwa nani?
Vanilla.
Kwa nani?
Niffer huyu mfanyabiashara.
Niffer namfahamu.
Vizuri.
Namfahamu tu, yani kama mfanyabiashara anafanya biashara zake vizuri, mdada ambaye anapambana kiukweli. Ni kama inspiration pia kwa wanawake wengine, wadada wengine. Ya namfahamu hivyo.
Story ni kwamba ni shemeji yetu kwa Ali.
Mimi mwenyewe sijui kwa sababu ni kama unavyoniambia wewe hapo, lakini mimi sijawahi kutambulishwa au kujua wala kuona kitu kama hicho, kwa hiyo sifahamu.
Si mitandaoni story ni hizo kwamba Alikiba na Niffer wanatoka, huo unazipokea?
Sasa mitandaoni nao ni ya kuzingatia. Hapana.
Sawa, nasikia pia Alikiba huwa anatembeaga na pistol kila sehemu. Ni ukweli? Ile photoshoot ambayo alikuwa na Vanilla ilionekana hapa kwa pembeni.
Mimi sijawahi kuiona. Sijawahi kuiona.
Tembea nayo kwa ajili ya ulinzi na nini?
Sijawahi kuiona.
Kuiona kabisa.
Kabisa.
Okay, ukimwangalia Vanilla jinsi ambavyo anajibu majibu yake unaona kabisa ni mwamba mbaya anakukataa. Yaani hata kama nimeona sijaiona, utake usitake au sio?
Hapana, sijawahi kuiona yani kabisa, sure.
Sawa, For You inafanya vizuri. Nimeona pia challenge ambayo watu wanafanya sasa hivi kwenye ma TikTok huko. Nimeona pia ile ambayo huko na Alikiba, Marioo na Jaiva kama sikosei. Support ya wasanii wengine ikoje tukiachana na Alikiba, Marioo?
Support ya wasanii wengine ni nzuri. Kila mtu ana support kwa namna ambavyo anaweza na kwa namna ambavyo anaona kabisa kwamba itanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Mwingine atakusupport mawazo, mwingine kila mtu ana support kwa engo yake ambayo anaona itanitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine, na appreciate sana hicho kitu. Yeah.
Sawa. Ni nini ambacho kilikufanya au ni kitu gani ambacho ulikiangalia ukaona Angela ananifaa kumshirikisha kwenye track yangu labda?
Uimbaji wake, ni msanii mzuri, ni msanii ambaye kwa aina ya wimbo For You niliona kabisa ni kwamba anaweza akaongeza kitu kingine na tukafanya kwa pamoja kitu kizuri, na ndicho ambacho kimetokea. Mara nyingi mimi naangalia sana kupata kitu kizuri na wimbo upi ni sahihi ambao naweza nikamshirikisha huyu msanii na tukaweza kupata combination nzuri. Yeah.
Yako na Angela ukoje?
Wana.
Washikaji.
Wana.
Piga pakua.
Piga pakua ndo nini?
Ndo wana?
Hamna, ni mwanangu ambaye tunaongea mambo kadhaa kuhusiana na muziki hapa na pale na nini vitu kama hizo. Ni mwanangu.
Kwenye mahusiano?
Mahusiano yapi?
Mahusiano ya kimapenzi, una girlfriend?
Mapenzi hapana.
Kwa nini mapenzi? Nishakwambia mwanangu.
Ulishawahi kutamani kudate na star labda?
Kudate na star? Yaani mwana kumbe unaongelea. Unajua wimbo wangu unaitwa African Ladies? Unajua? Sasa kama unaujua ule una majibu sana kwa sababu sijawahi kupata jibu katika hilo.
Ila ikitokea ni fresh.
Sasa unaweza ukayazuia mapenzi. Mapenzi yanazuilika. Mapenzi si ni upofu wanasema. Kwa hiyo nikishakuwa kipofu sitakuwa naambilika, sisemeleki na sijui nitanasa wapi. Mimi ni nani nibishane na moyo bana? Nikinasa fresh.
Sawa, basi sawa. Kuna nani moja niliona ya Alikiba kama kicaption anasema mwanamke bora au mke bora ni yule ambaye wana wanakuuliza umempendea nini huyu? Hivi ile ilikuwa inamaanisha nini? Kwa wewe kwa haraka haraka.
Kwa mimi au kwa yeye?
Kwa wewe.
Kwa yeye mimi sijui inamaanisha nini, lakini mwanamke bora ni yule
ambaye mwamba rafiki yako anakuuliza huyu naye umempendea nini?
Pendea nini huyo? Nadhani hiyo ni kwa sababu mimi naitafsiri hivi. Wana wengi hawajui kilichopo ndani yake. Kwa hiyo ni mwanamke anayejitunza na hawafahamiki kwa watu wengi. Ni nini ambacho yuko nacho ndani na vitu gani ambavyo anaweza akafanya vya ndani zaidi tofauti na kumwangalia. Kwa hiyo lazima tu wabaki kujiuliza umempendea nini kwa sababu hawajui. Mimi naitafsiri hivyo.
Hivi na tafsiri yako pia ni ipi kwa mwanamke ambaye anadai talaka alafu mwanaume wake hataki kumpa talaka huyo?
Haya ni mambo ya kikubwa zaidi. Nilikwambia kuwa sijawahi kuoa na sijawahi kuishi na mwanamke, kwa hiyo kuna vitu siwezi kuvielezea. Taonekana muongo tu.
Kwenye ndoa.
Mpaka niwe nishapitia experience naongea kitu ambacho nakifahamu, na ndio maana siku zote unaambiwa kama unatafuta ushauri wa ndoa basi kawafuate watu ambao wapo kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 au 5 na kuendelea. Ndivyo unaweza kupata ushauri mzuri, lakini nikiongea hapa sasa hivi nitaonekana bla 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 tu.
Basi sawa, neno kwa mashabiki zako ambao wanakutazama, lakini pia For You inafanya vizuri, wapi wanaipata kwa hawa ambao bado hawajasikiliza?
Kwanza kabisa mimi nawashukuru na nawakubali sana pia. Mimi ni yani mashabiki zangu mimi ni shabiki yao pia. Na wimbo wa For You anaweza kupata kwenye digital platform zote, yani ni wewe tu ambapo utaona ni urahisi wa wewe kuingia katika digital platform ipi na ukausikiliza wimbo wa For You featuring Angela, na uka comment chochote, mawazo yoyote, uka add chochote. Mimi nasoma sana comments pia, nasikiliza sana pia mabosi zangu ambao ndo nyinyi. Kwa hiyo ni wimbo ambao najua naamini pia utaenjoy, wimbo ambao unaweza ukakuburudisha pia, wimbo ambao pia unaweza ukausikiliza popote pale uko na nani, haijalishi uko sijui na nani, ni wimbo ambao unaweza kuusikiliza popote na ukaenjoy. Yeah.
Sawa, thank you for your time.
Pamoja sana.